Hakika ni furaha, hakika ni shangwe katika dimba la Benjamin William Mkapa. Moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni mechi nyingine ya michuano ya CHAN ya mwaka 2024-25 ikiweza kuwakutanisha Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Madagascar. Na mpaka hivi sasa dakika 45 za kipindi cha kwanza ni upande wa mashabiki wa Taifa Stars bado ni vibe inaendelea, kwa sababu Tanzania mpaka hivi sasa wako mbele dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika za mwanzo wakisawazisha magoli ambayo ni ya ufundi kwa aina yake, magoli yote yakifungwa na striker kutoka klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu ni Clement Walidi Mzize, ambapo mnamo dakika 13 dakika 45 za kipindi cha kwanza aliweza kwenda kumalizia mpira ambao ulipigwa na Faisal Salum Feitoto ukagonga mwamba, lakini yeye akaweza kumalizia mpira ule na kuweza kuingia nyavuni katika upande wa goli la Madagascar. Lakini mnamo dakika ya 25 Tanzania wakaweza kupata faulo na mpigaji ni yule yule ni zao kutoka kule Azam FC Zanzibar Finest Faisal Salum Feitoto akaweza kupiga mpira wa faulo na ukaingia kwenye boksi na mpira ule ukaweza kumkuta Clement Walidi Mzize na akaweza kusukuma mpira ule bila hata kutumia nguvu, na Taifa Stars mpaka hivi sasa wanaongoza ni magoli mawili, magoli yote yakifungwa na top striker kutoka kule Young Africans ni Clement Mzize akiweza kuiandikia Tanzania goli la pili mnamo dakika 45 za kipindi cha kwanza, ikiwa ni michuano ya Africa Cup of Nations Championship ikiungana ni timu tatu Afrika kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini leo Tanzania wapo nyumbani wakiendelea pale walipoishia, kwa sababu katika msimamo wa kundi lao wao wanaongoza wakiwa na pointi 6 mara baada pia kuweza kuwafunga Mauritania na magoli ya mara kwanza kabisa, lakini pia akaweza pia kuja kuwafunga Burkina Faso goli 1-0, lakini mechi ya kwanza akiondoka na ushindi wa magoli 2-0. Mechi ya pili wakaja wakawafunga goli 1, lakini mechi ya leo dakika 45 za kipindi cha kwanza uwanja wa Benjamin William Mkapa ni 2-0, penye 2 ni Tanzania, lakini penye 0 ni Madagascar. Je, mechi hii itamalizikaje? Magoli haya yatabaki hivi hivi ama Madagascar wataibuka na kuja kusawazisha ama Taifa Stars watakuja kuongeza magoli haya? Nasema dakika 90 ndizo ambazo zitakamua kutoa matokeo katika mchezo wa leo, Tanzania dhidi ya Madagascar. Hii ni Niyako TV, mimi ni Official Moto Msanaji. Kama ndo mara ya kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe usiache kubonyeza na subscribe, lakini pia usiache kulike, kubonyeza pia alama ya kengele la kwanza kupata taarifa zote za kimichezo na burudani kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Full matokeo yote katika mchezo wa leo, ili lako baki hapa hapa kwa sababu mengi mazuri yanakuja. Update zote kuhusiana na mchezo huu utazipata hapa hapa ndani ya Niyako TV.